Kwa baraza letu, kwa mchungaji na wazee ambao waliona vema tusimame tutoe neno mbele za taifa la Bwana. Tunasema Baba Mungu awabariki. Ndiyo, kwa majina nimeitwa Aldon Bulambo. Mimi ni mmoja wa wainjilisti hapa kwetu Sayuni Sandre Kamanyola. Amen, amen. Ninayo moyo wa shukrani mbele za Mungu maana aliniokoa. Haleluya. Na ninajitapia ile sana. Ninajiamini. Haleluya. Sina oga wala shaka ya kusema. Ninaifurahia kweli wokovu wa Kristo Yesu. Na ndani mnakuwa matunda yake ukiitaka. Haleluya. Ndiyo, nina mke mmoja na Mungu ametubariki watoto watano wake, yaani mabinti. Na ninafurahia ile. Haleluya. Sababu Mungu anapananga jinsi anataka. Kunakuwa wengine wanaume wanasema, kwa nini haunizalie mwanaume? Na analeta vita ndani ya unyumba. Lakini Mungu anagabulaka jinsi anafanya, anataka. Sababu maandiko yanasema hana mshauri. Haleluya. Na mimi nashukuru kwa ile. Ndiyo, ninapenda imba sana. Nitaimba katika kitabu ya nyimbo ya wokovu. Na kama unajua nyimbo, karibu tu tusaidiane. Ni katika kitabu ya nyimbo za wokovu numero 75. Numero 75. Tutaanzia ku haya ya tatu sababu saa zinaenda sana. Na nikipewa huku vipawa vya samani, na nikiimba nyimbo za kunifurahisha, rafiki wangu wote wakipendezwa nami, ningali natamani makao ya mbinguni, kwangu mbinguni, kwangu, kwangu mbinguni, kwangu, uzuri wa mbinguni wapita yote huko, kwangu mbinguni, kwangu, kwangu mbinguni, kwangu, uzuri wa mbinguni wapita yote huku, upesi nitaona kiviko cha mbinguni, Mwokozi wangu Yesu hatanikaribisha, na huko nitaona nilivyotumaini, kinubi nitapiga kumshukuru Yesu, kwangu mbinguni, kwangu, kwangu mbinguni, kwangu, uzuri wa mbinguni wapita yote huku, kwangu mbinguni, kwangu, kwangu mbinguni, kwangu, uzuri wa mbinguni wapita yote huku. Baba Mungu, katika jina lako Yesu, ninakuheshimu sababu uko mwema. Unastahili heshima, unastahili utukufu katika kusudio lako tena, kwa kutujalia na kutufanya jinsi tulivyo. Ni neema tu kutoka.
Utawala ufalme wa giza, kila mishale, kila njama za kutoka kuzimuni, kwa jina la Kristo Yesu, acha uwepo wako na uvuli wako uwe juu yetu kwa usubuhi ya leo, ni katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen, amen. Tumewasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Tumewasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ndiyo, bila kukawia tunakuwa na somo ambayo imesema thamani ya Mkristo wa kweli katika dunia. Haleluya. Thamani ya Mkristo wa kweli katika dunia. Kunakuwa Wakristo wa jina tu na kunakuwa wa kweli. Haleluya. Na wale ambao wanakuwa ndani ya kweli ni watu ambao wanafaa sana katika dunia hii. Hapana tu ndani ya kanisa, hapana tu ndani ya jamaa yako, lakini mahali pote, nafasi pote kwenye unapita, unakuwa unafalia dunia yote. Haleluya. Na kwa hiyo tutasoma katika kitabu ya Mathayo Mtakatifu sura 5 na mstari wa 11. Mathayo Mtakatifu sura 5 na mstari wa 11 tunaishia 16. Mimi nitasoma pale na mwingine atatutayarishia baadaye Luka 14:34. Kitabu ya Luka sura 14 na mstari wa 34. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yangu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiwango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amena. Amen, amen. Somo yetu inasema thamani ya Mkristo wa kweli katika dunia. Na maandiko inasema Yesu iko anazungumza na wanafunzi wake na kuwaonesha kazi ambao wanakuwa nayo, sio kazi ya kawaida, lakini ni kazi kubwa, kazi ya mateso, kazi ya magumu, kazi ya shida, kazi ya kuonewa, kazi ya kusemewa. Haleluya! Anawaonesha wazi ya kuwaficha kitu. Anawaambia ijapokuwa watawauzi, watawasemea maneno ya uongo, wataongea kila kitu kenye wanasema, kenye wanapenda juu yenu, juu yangu mimi, kwa ajili ya jina langu watasema mengi, lakini msijali. Haleluya! Msiogope, sababu waliowatangulia manabii wao nao walipitia vipindi na vipimo kama yale. Haleluya! Akawaonesha nyinyi ni Wakristo na Mkristo anakuwaka na valeur. Amen, amen. Akasema nyinyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ya nini? Ya dunia. Haleluya. Chumvi ina thamani kubwa ndani ya chakula, sio vile wa mama?
Ndani ya chakula. Mama kama hana chumvi, ile chakula inakuwa haina onji. Sasa Yesu anaambia wa mitume, nyinyi ni chumvi ya dunia. Maana anawaambia ninyi mko na thamani kubwa katika hii dunia. Ukiangalia mahali pote duniani, nasema duniani, hata president de la Republique naye ana haja ya nini? Chumvi ndani ya chakula. Ukuwe ulijenga sana, ukuwe masikini mkosefu, unakuwa na haja ya nini? Ya chumvi ndani ya chakula. Wale ambao waganga wanawapatia ile nafasi ya kuambia ninyi ni wagonjwa, msitumie chumvi. Sio kama ulishaonja kuchakula ye mwenye anagonjwa diabete, banamwambia usitiake chumvi, ile chakula ikwake na rehe. Na juu ya ile mawazo ndio maana wanaenda wanaisha mwili, iko anakula chakula yenye roho haipendi, juu ni kitu tu kenye wanamshurutisha, banamwambia usitumie chumvi juu ya hali ya mwili. Anatumia tu chakula lakini hana furaha, iko anakula chakula na manunguniko. Njoo Yesu anaambia wa mitume, ninyi muko chumvi ya dunia hii, muko na valere kubwa. Acha nikupatie mfano kidogo imenipitia juu ya chumvi. Tulikuwa pale Bukavu siku moja, madamu Isa ya Maretare akaenda kuuza zile sambaza za magharibi. Mnayo nyote sambaza zile za magharibi zinakuwa na vichwa ya kabambi kabambi sana, tena usiku zile za kuterekea kwa barabara. Akaanza pika chakula usiku, busiku ikaingia, ukiangalia kumi ya kuuza chumvi na watu yote fasi yote walishafunga, bajirani biko mbali. Jirani alienda kalomba akamwambia niliuza ya desa na iliishi juu ya valere ya chumvi. Sio kama unajua zile sambaza hawezi zikula na hazina machumvi, utasikia tu noze sasa vile utapika. Tukalala njala na tuko na ugali na tuko na mboga juu ya valere thamani ya chumvi. Haleluya! Yesu naye akaleta hii mfano akasema, ninyi ni chumvi ya dunia hii. Haleluya! Sababu bila chumvi chakula haiwezi kuliwa. Akaonyesha valere kubwa ya Ukristo. Ndio pale anaongea anasema, lakini chumvi ikiharibika itatiliwa ndani nini kusudi ikoleze tena sukari? Haiwezekane. Itakamatwa na kutupwa katika njia makusudi ikanyagwe katika miguu ya watu. Haina tena valeur, haina tena thamani chumvi. Mkristo mwenzangu, hii neno ni neno kubwa ambayo Yesu alionyesha thamani ya Mkristo. Usijisahau, usijionee. Ni jina kubwa ya thamani ile yenye ulipata neema ya kukua nayo, na ile nafasi inabidi kuichunga vizuri kusudi isiharibike. Busiku na mchana adui wetu halale usingizi, anatuinda 24 sur 24, iko anatafuta atoshe kile kitu aingize mai juu chumvi yenye inaingia momai pale haikwake tena na nguvu, inakufa, valere yake, thamani yake inapotea. Haleluya!
Haujui kitu gani Mungu alitia ndani mwako, haujui. Lakini Mungu mbinguni anajua thamani yako ya kukuwa Mkristo. Haleluya! Lakini kwa sababu hauchunge ile Ukristo, unaidharau, unaisabote, hautaki kuichunga vizuri, adui anakuja na kuingilia, anaiharibisha ile nafasi. Wewe hauna valere, utakuwa tu wa jina, chumvi ambayo imekufa, ambayo haina tena nguvu, jinayo tu chumvi, lakini haifalie tena ndani ya chakula. Sasa Yesu akawaambia wanafunzi, ijapokuwa mnapitia magumu, shida, kukosa manguo, kukosa chakula, kufukuziwa ndani ya manyumba ya kupanga, hauna kazi, wenzenu watumishi, manabii waliowatangulia nao walipitia vipindi hii. Haleluya! Mungu atuwezeshe. Kukosa haiko tu leo. Ukisikia habari ya waliotutangulia ni hivyo hivyo. Yesu anamwambia wenzenu watumishi, manabii walitangulia, waliowatangulia nao hii kipindi, hii vipimo walipitia. Ijapokuwa wanawasema onaye ashasamuka, angalia hana manguo, hana viatu. We kamata ile nafasi yako ya Ukristo, chunga. Mama, usitoke nje ya ndoa sababu ya kukosewa. Vumilia, chunga ile nafasi ambayo Mungu alikupa, sababu adui halale usingizi, iko anazurura zurura, angalie wapi mlango ataingilia. Vumilia, acha Mungu ajitokeze, maana maandiko yanasema ana milango maelfu. Haleluya! Haujui mlango gani atakayotokea, lakini kama uvumilie, unakuwa tu jina ya Mkristo. Ndiyo unaweza imba, unaweza kuwa muombaji, unaweza hubiri jinsi niko na hubiri hapa, lakini tayari ulishaharibika. Mungu atusaidie. Akatia mfano ya pili, akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya! Muko taa ya ulimwengu hii, sababu ulimwengu imejaa giza, dhambi iko nyingi katika dunia hii, na nuru ni Kristo Yesu. Giza ni shetani. Wakati shetani anaasi mbinguni, Mungu akasema ole kwa dunia, giza ikaingia duniani, maasi ikaongezeka, dhambi ikaongezeka. Akajitokeza mwanaume Yesu, yaani ni taa ya dunia hii. Haleluya! Makusudi kila atakayemwamini atakuwa ndani ya nuru, ijapokuwa shida, ijapokuwa kivuli ya giza imekuwa ndani ya dunia, wewe utakuwa na mwanga. Haleluya! Ninakutangazia kila nafasi Mkristo wa kweli anakaa, hata kulikuwa kama mapepo zilikuwa zinaua watu, zinakimbia, sababu unakuwa na nuru. Kama kulikuwa probleme fulani ndani ya jamaa ile, wewe baba, wewe kaka, wewe dada, ulikuwa uko nuru ya Kristo Yesu iko ndani mwako. Ukiolewa tu ndani ya jamaa fulani, unaleta mwangaza ndani ya ile jamaa. Haleluya! Sababu nuru, yani Kristo Yesu amekaa ndani yako, kila mahali utapopita, kila nafasi, hata kwenye kazi, hata kwenye shamba, kwa majirani, ndani ya jamaa yako. Ukishamwamini Yesu, unakuwa nuru ya ile jamaa, unaanza angazia nini? Ile jamaa. Haleluya! Yesu naye akaambia wa mitume, nyinyi ni nuru ya dunia. Nuru Tunakuwa na shida juu hatuvumilie, hatuvumilie. Maneno iko mingi, masemi iko mingi, kuonewa iko mingi. Wewe kaza sentile, kaza imani, kaza. Na wewe ambaye haujamwamini huyu Kristo Yesu, ujue kama uko ndani ya giza, sababu dunia hii yote, pande zote ile za dunia inakutangazia giza imeisha ingia. Sasa kama hauna Kristo Yesu ndani mwako, ujue na wewe uko ndani ya giza, na ni muda na ni wakati ya kusipobakia vile. Taka sana kufanya hatua kumwamini huyu Kristo, yaani taa ya ulimwengu, ili nawe apate kuangazia. Amen, amen. Amen, amen. Acha zile njia zenye uko ndani, tabia zishakuingilia, unapoteza thamani, unapoteza nafasi yako ambayo ulipewa na Mungu. Haleluya! Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Tunaweza kuwa hapa uko naimba, lakini uko ndani ya giza. Matendo yako yenye uko amo, wewe ndio unavijua, wewe ndio unaona kila wakati yenye uko naendea amo. Ajuae aonaye sirini ni nani? Mungu. Watumishi wa Mungu hawatajua, hawatakuona venye uko unafanya usiku, venye uko unafanya mchana, tayari unapoteza valere yako ya Ukristo, ijapokuwa ni thamani kubwa tuliyopewa mbele za Mungu. Kristo Yesu akakubali kuacha ufalme, kuacha kiti cha enzi, makusudi haje kutuangazia. Aliona shida inaingia katika dunia hii, akasema, gisi mimi ni nuru, nitakuja niangazie wale ambao walio gizani. Haleluya! Kila umwaminie ndani mwake mnakuwa nuru ya uzima. Amen, amen. Maandiko yanasema nani ule mwenye alishawasha tala, kisha kuwasha tala akakamata akaikuchika chini ya meza. Batu biko mugiza munyumba, lakini wewe unakamata tala unaikuchika chini ya meza. Ile taa haijalie kitu, haivalie kitu, sababu giza iko tu. Wakristo wengi wameficha Ukristo wao. Sasa iko hapa kanisani tunawaona sawa vile ni Wakristo, lakini kwenye angipasho angazia watu ambao wako gizani, anaficha ile Ukristo, anajificha, hapendi kujionesha. Lakini Kristo anasema ile nuru yenye iko ndani mwako usiifichike, tiao juu ya meza, makusudi ulimwengu ambaye imekuwa gizani ipate kuangaziwa. Haleluya! Ndio maana mpendwa Mkristo mwenzangu, thamani ambayo umekuwa nayo, valere kubwa hii ambayo uko nayo, tena tumepewa kwa bure. Kristo amefanya gharama kwa ajili yangu na wewe, makusudi atupatie ile nafasi. Kila nafasi kwenye unapita, sijue jina gani liko wanakuita kule, mjamaa yako wanakuitaka nani, majirani yako wanakuitaka nani? Juu nuru yenye haifuchikiwe inaonekanaka tu, batasema huyu ni Mkristo. Hata kama uhubiri, batasema tu huyu ni Mkristo. Ile nuru haifuchikake. Hata ile taa banatia chini ya giza, kutakuwa tu mumamishale mumwa wenyewe, kutakuwa munaonekana, unasema hii ni taa iko hapo. Haleluya! Ndio maana Ukristo yetu tuichunge vizuri.
Yesu akuangazie, akutoshe ndani ya giza ambao umekuwa ndani. Ukuwe na mmoja ndani ya familia yako, ukuwe na valeur, ukuwe na thamani ya kukuwa na nuru ya uzima. Haleluya, amen, amen. Sijue mpendwa mwenzangu, uko pale umeyasikia mengi, nafasi ambayo ulikuwa nayo mbele ulishaipoteza. Ni muda ya kusogelea tena Kristo, hashofe ile moto ambayo imekwisha zimika, ile taa ambayo haiangae tena juu ya tabia, juu ya hali yenye uko napitia, yenye uko naishi, juu ya magumu, juu ya shida ya maisha. Ingali muda ya kugeuka, ingali muda ya kubadilika, ingali muda ya kubadilika. Kama uko pale na unasikia tena kufanya hatua na kutengeneza makusudi ile taa iliyozimika ndani mwako iangae tena katika dunia hii, ninakutakia ushimame kwenye uko. Usikie tu kushimama kwenye uko. Ulikuwa kabisa mbele, unaweza jiuliza nishakuwa wae. Mbona nilikuwa nasikia kwa kitu ya kuomba kasi ya omba, mimi nasikia sasa vile sina amani. Lakini ile nafasi ushakaipoteza.